Taasisi za fedha ziko hapa, nimezitembelea zote. Nimeenda kwa Azania, mdhamini mkuu wa maonyesho ya mwaka huu 2023. Lakini nimeenda pia kwa CRDB, nimeenda kwa NMB, nimeenda kwa Barclays Bank, Stanbic Bank, lakini nimeenda pia kwa NBC na nimemaliza na benki yetu ya kilimo, Benki ya Kilimo Tanzania, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Mabenki haya yako pia ndani ya eneo hili, yanaeleza namna atakayokupa mkopo wa kuanzisha shughuli zako, kilimo, mifugo na uvuvi. Sasa kama bahati imekuja leo iko hapa na wewe uko hapa, kwa nini urudi ukiwa huna majibu? Majibu yote yanapatikana hapa. Na kila nikopita niliuliza riba yao ikoje, kwa sababu eneo hili serikali tumeendelea kuwaasa na kuwataka wafanye maboresho zaidi kwenye riba. Wengi walikuwa 20%, tukaambia washushe, wamekwenda 18, 17, 15, wakaja kukwama 12. Leo nimefurahi sana kukuta wameshuka, wako kwenye 9, na ni matumaini yangu watashuka zaidi. Ikiwezekana waende hata kama kwenye mkopo kama ule mkopo nilokuta pale Tulia Trust wa 2%. Kwetu matarajio yetu kwamba wananchi kupitia shughuli hii ya maonyesho haya mpaka tarehe 8 mtakuwa mmeshatumia fursa hii kwenda kujifunza, lakini pia kuamua kuingia rasmi kwenye kilimo, mifugo na uvuvi. Mitaji iko hapa viwanjani. Wewe sema unataka kulima nini, watakuambia lete andiko. Kama uwezi, hao hao watakwambia watakuandikia. Nimekuta eneo wanaandikiwa miradi hiyo. Wewe waambie mimi nataka kufuga, wataanza kuuliza unataka ng'ombe wangapi, watakutenzea andiko la ng'ombe hao na pesa inayotakiwa kuwatunza ng'ombe hao. Wewe ni kuweka mkataba wako tu. Fursa iko kwenye maonyesho haya, kila mmoja achangamkie fursa hii. Na kwa namna ambavyo nimeona, si tu wale wanaamua kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia hata wajasiriamali wengine ambao wamekaribishwa hapa wanahitaji kufanya biashara zao. Nendeni kwenye taasisi za fedha, ziko hapa. Wamefungua dirisha kwa ajili yenu, wataka wasikie. Hakuna maendeleo bila kukopa. Hakuna maendeleo bila kukopa. Unapotaka kufanya maendeleo, umekosa mtaji, kakope. Lakini ukikopa, mwisho lazima ulipe, ili mwingine aje kukopa fedha unayoilipa wewe. Haya ndio masharti ya mikopo unazotaka halmashauri kutenga yale mapato ya ndani yanayotokana na kilimo. Kuna mapato ya ndani, sio ile 20% tulioigawa, 10% ile ni tofauti, lakini kuna 20% inayotokana na tozo mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi ndani ya halmashauri. Isimamie maelekezo yaliyotolewa na wizara kupitia bajeti ya serikali kuhakikisha kuwa fedha hizo sasa zinarudi kwa wakulima katika kusimamia mwenendo mzuri wa kilimo, mifugo na uvuvi. Kuna percentage ambazo ziligawiwa kwenye mifugo, uvuvi na kilimo. Yale yote yazingatiwe.